Halo, Bwana Yesu apewe sifa, watumishi wa Mungu. Watu wote mlio humu ndani, kwa dini zenu, kwa madhehebu yenu, kwa imani zenu, ninawasalimu wote kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nawasalimu wote kwa damu ya Yesu Kristo. Siku ya leo Mungu amenipa neema tena kwa msukumo mkubwa sana wa kuweza kushiriki na nyie neno la uzima. Tumekuwa na series ya somo letu la Spirit of Deception, roho ya udanganyifu, lakini kuna jambo ambalo Mungu ameongea na mimi wakati wa usiku wa kuamkia leo, na nikaona msukumo umekuwa mkubwa sana, Roho Mtakatifu akitaka niliseme kwenu bila kupepesa macho, ili watu wa Mungu wapate maarifa, watu wa Mungu wajue namna gani ya kwenda. Sababu hiyo nataka nimshukuru Roho Mtakatifu ili niweze kujiweka wakfu kwa ajili ya neno la uzima ambalo amenisukuma niliseme kwenu siku ya leo. Baba Mungu, katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwa uweza wa Roho Mtakatifu, ninaomba rehema zako Bwana siku ya leo tena. Najiweka wakfu kwa ajili ya somo hili Roho Mtakatifu, ambalo umeweka mzigo mzito ndani yangu ili niseme na watoto wako, niseme na watumishi wako, niseme na walimu wako, niseme na wainjilisti wako, niseme na wachungaji wako, niseme na mitume wako, niseme na manabii wako, niseme na wainjilisti wako. Ninaomba rehema zako Bwana, unifanye kama chombo nitakaposema Baba, iwe umepanda mbegu kwenye mioyo yao, na hakika yake wakue na kukutumikia wewe, kwa jina la Yesu, amen. Watu wa Mungu, tunalo somo ambalo linaendelea katika peji yetu ya Instagram Injili ya Wokovu na magrupu yetu ya WhatsApp. Kuna somo ambalo Roho Mtakatifu amelivuvia ndani yangu nilifundishe, limekuwa likiendelea, lakini leo amenitaka niweke msisitizo kwenye vitu fulani fulani, na mimi naendelea na somo hilo kwa njia ya audio leo, somo la roho ya udanganyifu, the spirit of deception. The spirit of deception. Roho hii ya udanganyifu ni kati ya roho zenye akili sana ambazo zinatenda kazi kwenye nyakati hizi za mwisho. Kama unavyojua, tuko kwenye nyakati za mwisho ambako mwanakondoo anajiandaa kulichukua kanisa lake, na tuko kwenye kipindi ambacho kina vurugu sana, kipindi cha mwisho, kipindi ambacho kina vurugu sana sana sana, watu wanavutia kwao. Mbingu imefunguka kwa ajili ya kuwagusa watu wake, na kuzimu pia imefunua makano yake kwa ajili ya kuwameza watu wake. Watu wengi leo wanamezwa na nguvu za kuzimu, wanamezwa na roho chafu nyingi sana. Matatizo yameongezeka, magonjwa yameongezeka, vifo vya ajabu ajabu vimeongezeka, shida kwa wanadamu zimeongezeka, lakini pia Mungu naye ameifungua neema. Neema ya Mungu imeongezeka, imekuwa kubwa sana. Na ndio maana utaona leo kwa mfano dhambi zimeongezeka sana sana, na dhambi zinakumbatiwa sana sana. Inafika point dhambi inaonekana kama ni kitu cha kawaida, lakini pia sababu hiyo watu wengi wanakufa ghafla, wanakufa abruptly, wanakufa bila utaratibu ambao hauko sawa. Na ndio maana Mungu naye ameifunua ghala la neema. Neema ya Mungu imekuwa kubwa sana, kwa sababu Ibilisi amerutubisha uovu sana akiwa na lengo la kuwakamata wanadamu wengi, lakini Mungu naye ameifunua neema sana akiwa na lengo la kuwatunza watu wake. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nataka nifundishe kwa habari ya spirit of deception, roho ya udanganyifu. Roho ya udanganyifu. Udanganyifu ni neno ambalo limetokana na neno mama, uongo. Kwenye udanganyifu kuna uongo ndani yake. Kwa hiyo udanganyifu ni neno lililotengenezwa kutokana na neno la uongo, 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 lies, uongo. Na utaona wazi kabisa muasisi wa udanganyifu au muasisi wa uongo ni Ibilisi mwenyewe. Uongo una nguvu sana. Kwenye Biblia uongo umeua watu kadha wa kadha. Kwa mfano, kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Naboth Myezreeli. Alipigwa mawe katika nyakati za Ahabu, mfalme Ahabu Israeli. Alipigwa mawe Naboth kwa mashahidi wa uongo. Mashahidi walimshuhudia uongo, akapigwa mawe. Hata Kristo naye alikufa kwa sababu ya roho ya uongo. Roho ya uongo ilimshuhudia uongo, ilimshuhudia uongo, ilimaccuse uongo kwamba yeye amepoteza watu, amepotosha watu, anaenda kinyume na utaratibu, wakamuua kwa sababu ya roho hii ya uongo. Ni kati ya roho ambayo haitolewi macho sana na watu. Watu wamekuwa wakifocus kwenye roho za uzinzi, wamekuwa wakifocus kwenye roho za uchoyo, wamekuwa wakifocus kwenye roho za uchawi na mambo mengine mengi, lakini the spirit of deception imesahaulika sana, lakini ina great Impact katika jamii yetu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anataka kuifunua leo kwa upana wake, ili sasa kila mtu apate maarifa, ili sasa kila mtu ajue na usidanganywe tena, na uenende katika utauwa wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa 4. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa 4, Biblia inasema wazi kabisa. Utaona habari hizi za mwanamke katika bustani na nyoka akidanganywa na nyoka. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 4 imeandikwa, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kuwa siku mtakayokula matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Habari hizi za mwanamke huyu kwenye bustani ya Edeni akiwa na Adamu. Adamu alikuwa mbali na mkewe. Nyoka akamtokea mwanamke, akaja akamdanganya, akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Bwana, mle matunda yote lakini mti huu msile. Mwanamke akasema ndiyo, hatupaswi kula katika huo mti. Lakini nyoka akamwambia mwanamke kwamba, manake shetani alimuingia nyoka, akawa anaongea na mwanamke, akamwambia si kweli, anajua Mungu mkila mtakuwa kama yeye. Kwa hiyo akamdanganya ili yale atende dhambi, aende kinyume na sheria ya Mungu. Kwa hiyo utaona tangu mwanzo chanzo cha uongo, mwanzilishi wa udanganyifu ni shetani mwenyewe. Na roho hii ina nguvu sana kwa sababu imegrab maarifa kutokea kwa shetani mwenyewe. The spirit of deception imegrab maarifa, imegrab nguvu kutokea kwa ibilisi mwenyewe, kutokea kwa Lucifer mwenyewe, kutokea kwa kerubi aliyetiwa mafuta afunikae mwenyewe. Kwa hiyo ina nguvu sana kwa sababu maarifa ni ya shetani mwenyewe kabisa, moja kwa moja. Kwa hiyo utaona muasisi wa roho hii ni ibilisi mwenyewe, na muasisi wa uongo ni ibilisi mwenyewe. Akaamua kuupenyeza, akaupenyeza uongo mpaka kwenye vizazi vya wanadamu. Na ndio maana siku moja Yesu akawaambia watu kwamba nyie baba yenu ni ibilisi muongo, kwa sababu wale watu walikuwa wanayatenda matendo ya ibilisi. Hebu angalia kitabu cha Yohana pamoja na mimi, the book of John chapter 8. Angalia kitabu cha Yohana sura ya 8. Uone habari hizi. Bwana Yesu anasema mwenyewe hapa kabisa kabisa. Yohana sura ya 8 kuanzia mstari, nianzie mstari wa 44. Yohana sura ya 8 mstari wa 44 imeandikwa, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Yesu anawaambia hapa Wayahudi ambao wanamuinukia kumshutumu, akawaambia ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Anawaambia ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, kwa sababu baba yenu alikuwa muuaji tangu zamani. Shetani alikuwa muuaji tangu zamani, na alikuwa anasema uongo na ni baba wa uongo. Kwa hiyo ukizungumza uongo, manake baba yake, baba wa uongo ni shetani mwenyewe. Kwa hiyo kama wewe ukiwa muongo, manake baba yako ni shetani, unayatenda ya baba yako. Ndio maana akawaambia nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, kwa sababu Yesu aliona wanamshuhudia uongo, aliona wanamsakama uongo, aliona wanamkebehi kwa uongo, aliona wanamsifia kwa uongo, ndio akawaambia ni wa baba yenu Ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo utaona anasema, na asemapo uongo asema yaliyo yake. Kwa hiyo Ibilisi ndio muasisi wa roho hii ya uongo. Roho hii leo inatenda kazi kwa kasi sana, kwa sababu kanisa linakaribia kutwaliwa, ulimwengu unafika mwisho, dunia inafika mwisho. Maana tayari maandiko yanasema wazi, dunia kuelemewa imeelemewa sana. Dunia inawayawaya kama machela, nayo inalewalewa kama mlevi. Mzigo wa dhambi zake umeielemea, dunia itaanguka wala haitoinuka kabisa. Maanake tunaelekea mwisho. Kwa hiyo roho hii inafanya kazi kwa kasi sana, ili kuwakusanya watu, kuwashusha kuzimu, ili kuwakusanya watu, kuwatenganisha na Mungu. Kuna mtu leo ametengwa na Mungu kwa sababu ya roho ya uongo. Ametengwa na Mungu kwa sababu ya roho ya udanganyifu. Na tunaposema roho ya uongo, mtu anawaza kwamba ni mwanadamu mwenzake au rafiki yake au mpenzi wake anamdanganya. Sio, ni zaidi ya mtu unayemfahamu kukudanganya.
Ni zaidi ya tapeli anayekudanganya. Roho hii ni roho kabisa inayotenda kazi kwenye ulimwengu wa roho, na inatembea na watu, iko ndani ya watu na nyingine iko nje ya watu. Kuna watu wanatembea mtaani, ndani yao wana roho ya uongo. Roho ya uongo kazi yao sio kuwadanganya watu wa nje, hapana. Kazi yake ni kumdanganya yeye mwenyewe. Inakudanganya mwenyewe, inakwambia kabisa wewe huwezi kuolewa, wewe haufai kuolewa, wewe tafuta mwanaume uzae naye, ishi hivyo hivyo. Wewe haufai kabisa kuwa mtumishi wa Mungu, haufai. Tazama sura yako ilivyo mbaya, angalia hujui kuvaa. Watumishi wa Mungu wote wanavaa vizuri, wewe una nguo. Inamdanganya mwenyewe, inamwambia huwezi kupona kwenye hili tatizo, hii dhambi ni kubwa sana. Hata mtumishi unamsumbua tu inbox, unamsumbua sana, mtumishi mwenyewe amekuchoka ila hawezi kukwambia. Inakudanganya, inakuseduce, inaitwa spirit of seduction, inakudanganya. Na utaona wazi kabisa hata kwenye kanisa la leo imeingia mpaka kwa watumishi wa Mungu. Angalia na mimi kitabu cha Yeremia sura ile ya 6. Yeremia sura ya 6. Yeremia sura ya 6. Nikuonyeshe hili jambo ambalo Yeremia sura ya 6, uone hapa roho ya udanganyifu inavyotenda kazi. Jeremiah chapter 6:13. Yeremia sura ya 6 mstari wa 13 imeandikwa, kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani, tangu nabii hata kuhani, tangu nabii, tangu nabii, tangu prophets, tangu nabii hata kuhani, kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Yeremia 6:13. Maandiko yanasema wazi, kwa maana miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Kwa hiyo utaona hata manabii, hata wachungaji, hata walimu, hata wainjilisti, hata mitume wanatenda mambo ya udanganyifu. Unamkuta kabisa nabii anatengeneza kwa habari ya ushuhuda, unatengeneza ushuhuda wa uongo. Anaitwa mtu anapewa fedha 15,000 ili aseme kwamba alikuwa anaumwa ukimwi akapona, ili aseme kwamba alikuwa na kifafa akapona, ili aseme kwamba alikuwa na shida ya ndoa alipoombewa tu akapona. Anatafuta mtu mwenye uongo, wanamtafuta dada ambaye ni mjamzito, alafu anatoa ushuhuda, anasema kwamba mimi nilikuwa sizai, akaniwekea mkono huyu mtume, akaniwekea mkono huyu nabii, akaniwekea mkono huyu mchungaji, akaniwekea mkono huyu mwalimu, akaniwekea mkono huyu mwinjilisti, hivi mnavyoniona ni mjamzito. Na kila mmoja anaona kabisa kwamba ni mjamzito, una tumbo kubwa. Kwa hiyo watu wanapata ile courage kusema wow, huyu mtume yuko vizuri, huyu nabii yuko vizuri, huyu mwalimu yuko vizuri, huyu mwinjilisti yuko vizuri. Usijue kwamba spirit of deception iko kazini. Yesu atusaidie sana. Na ndio maana maandiko yanasema tangu kuhani, tangu nabii mpaka kuhani wote wanatenda mambo ya udanganyifu. Manake nabii mpaka kuhani. Manake kutoka kwa nabii hapo kuna mtume, ukitoka kwa mtume hapo kuna mwalimu, ukitoka kwa mwalimu hapo kuna mwinjilisti, ukitoka kwa mwinjilisti hapo kuna mpaka kuhani. Manake nabii, tangu nabii manake nabii ni wa kwanza, kuna wa pili hapo, lakini wa mwisho ni kuhani. Hawa wa katikati ndio walimu na mitume wako hapo, wote wanatenda mambo ya udanganyifu, wanatengeneza shuhuda za udanganyifu. Kwa mfano, ukiangalia wazi, kwa mfano kitabu kile cha Mathayo, Mathayo sura ya 15. Hebu angalia na mimi kitabu cha Mathayo sura ya 15. Roho Mtakatifu anataka tufundishe vitu fulani fulani hapa. Mstari wa 19, Matthew chapter 15 verse 19 imeandikwa, kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Ushuhuda wa uongo na matukano. Kinachoitwa ushuhuda wa uongo ni mipango inayoanzia moyoni. Anaanza kabisa kuhani, anaanza mtume, anaanza nabii, anaanza mchungaji, anaanza mwinjilisti, anaanza mwalimu. Anawaza kuongeza kundi la kanisa lake, anawaza kuongeza followers, anawaza kuongeza washirika. Anaamua kutengeneza mpango wa ushuhuda wa uongo. Anamtafuta dada mmoja ambaye anachati naye, ambaye ni mjamzito, anamshawishi, anampa fedha kama 50,000, anamwambia nitakuita kanisani, wakati wa ushuhuda utoke utoe ushuhuda.
Useme wewe ulikuwa na tatizo la uzao mwaka jana, wiki zilizopita, miezi mitatu ulienda kwa ajili ya kuombewa, ukapeleka na sadaka yako ya kufungua tumbo, ukapeleka sadaka ya kufungua tumbo ndio ukaombewa, ndio maana umekuwa mjamzito. Lengo ni kuwahadaa washirika wengine, lengo ni kuwatia motisha washirika wengine ili waje kwa wingi na waendelee kutoa sadaka. Na ndio maana utaona hata baadaye watu wengi wanatoa sadaka zao, lakini hawatoi kwa Bwana, wanazitoa kwa mashetani. Utaona baadaye nitakapoeleza vizuri sana. Roho Mtakatifu atusaidie sana watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwenye mambo kama hayo utaona sasa wazi the spirit of deception inatenda kazi kwa kasi sana. Na ndio maana hata baadaye kutainuka watu wanaitwa manabii wa uongo. Nini kinachoitwa manabii wa uongo? Nikwambie labda kwa mfano, kitabu cha Mathayo sura ya 7. Nataka nikwambie hili lakini kwa kuweka msingi kwenye neno la uzima. Mathayo sura ile ya 7. Nataka niongee maongezi yangu yaweze kuwa na msingi wa neno la Mungu na sio maneno yenye hekima za kiwanadamu. Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa 15, maandiko yanasema wazi kabisa: jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mkali, ni mbwa mwitu wakali. Jihadharini na manabii wa uongo. Hapa naomba nizungumze kidogo. When the Bible talks about false prophets, Biblia inapoongea kwa habari ya manabii wa uongo, haimaanishi kwamba utawatambua kwa mavazi yao, haimaanishi kwamba utawatambua kwa maneno yao, haimaanishi kwamba utawatambua kwa upako wao. Sio. Wana upako vizuri sana, wana maneno mazuri sana, lakini hawa manabii wa uongo ni wanadamu kama kawaida, lakini ndani yao wana roho za utambuzi, wana mapepo ya utambuzi, wana mashetani ya kutambua. Wanaweza wakajua umekula nini jana, wanaweza wakajua ndugu yako ni nani, wanaweza wakajua kabisa kabisa. Na unajuaje kwa habari ya roho za utambuzi? Unajua kwa habari ya roho za utambuzi, kwa mfano kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume utaona wazi mtumishi wa Mungu Paulo amefika mahala fulani akakutana na kijakazi mmoja mwenye pepo wa utambuzi. Kijakazi mmoja mwenye pepo wa utambuzi ambaye amewapatia bwana zake faida nyingi sana. Utaona kijakazi mwenye pepo wa utambuzi. Bwana Yesu apewe sifa. Utaona kwa mfano Matendo ya Mitume sura ya 16 kuanzia mstari wa 16. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Unaona, huyu ana pepo wa uaguzi, ana pepo wa kutambua, anaweza akajua una tatizo la kisukari, akajua una tatizo la kisukari. Kwa nini anaweza akajua? Kwa sababu yeye mwenyewe ndani ana pepo la uaguzi, na kisukari na chenyewe ni roho. Kwa hiyo pepo anaweza akamuona pepo, wanaweza wakaonana, na ndio maana anaweza akakuprofesaia. Manabii wa Mungu wapo wenye Roho Mtakatifu, wapo kabisa, wapo kabisa. Na ili umjue inakulazimu uwe na Roho Mtakatifu pia. Bwana Yesu asifiwe. Manabii wa Bwana wapo Tanzania hii, wapo Kenya, wapo Marekani, wapo Australia, wapo Uingereza, wako popote. Manabii wa Bwana wapo. Lakini sasa ili uwatambue manabii wa Bwana lazima uwe na Roho wa Bwana pia. Lakini manabii wengi tu wapo ni faking, wana false spirit, wana roho chafu ndani zinawafunulia habari ya mambo ya mtu. Kwa hiyo kwenye mazingira kama ndio Yesu akawaambia, jihadharini na manabii wa uongo. Na ndio maana maandiko yanasema zipimeni kila roho, unaipima, je, hii ni yenyewe? Jihadharini na manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaona habari hii imeingia mpaka makanisani. Roho ya udanganyifu imeingia mpaka makanisani. Hebu angalia kitabu kile cha Mathayo sura ya 24. Mathayo sura ya 24, the spirit of deception, roho ya udanganyifu. Mathayo sura ya 24 kuanzia mstari wa 11 imeandikwa, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Kuna manabii wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Manabii wa uongo wako chini ya spirit of deception, wako chini ya roho ya udanganyifu. Maana yake hii roho ya udanganyifu imo ndani ya watu kadha wa kadha, inaishi ndani ya watu, kama ilivyo roho ya uchawi, kama ilivyo roho ya uzinzi ndani ya watu.
Kitabu cha Hosea 5:4 kinasema wazi, matendo yao hayatawaacha kumgeukia Mungu wao, maana roho ya uzinzi imo ndani yao. Kwa hiyo roho inaweza ikakaa ndani ya mtu. Kwa hiyo kama ilivyo roho ya uzinzi ndani ya watu, kama ilivyo roho ya uchawi ndani ya watu, kama ilivyo roho ya wivu ndani ya watu, pia roho ya udanganyifu imo ndani ya watu. Lakini sasa ikikaa ndani ya mtumishi wa Mungu inamconvert, anakuwa false prophet. Ikikaa ndani ya mtu wa Mungu yoyote inambadilisha, anakuwa nabii wa uongo. Kuna wengine ni wanadamu kama kawaida, kwa sababu roho hii imo ndani, yule mtu anabadilika, anakuwa nabii wa uongo, anatenda mambo ya uongo, anaprofesai uongo, anasema uongo na kuwahadaa watu ili kuwadanganya, aidha apate sadaka ama apate umaarufu au aongeze kundi kwenye kanisa lake. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana utaona hii roho sasa baadaye hata wataibuka watu wengine wanaitwa Makristo. Lengo ni kuwadanganya watu. Unaona neno Kristo, Kristo maana yake ni Mwokozi, mpakwa mafuta. Lakini baadaye watainuka Makristo wengi. Makristo wengi watainuka. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 24. Angalia 24 24 pale, mstari wa 24 imeandikwa, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza, kama yamkini hata walio wateule. Anasema hivi, watatokea makristo wakubwa, makristo wengi na manabii wa uongo, makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu. Hapa nikae kidogo. Biblia inaposema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, hawatatokea tu ili mradi, watatoa na ishara. Ishara watakazozitoa ni kubwa. Ona pale maandiko yanasema wazi 24, na manabii wa uongo nao watatoa ishara kubwa, sio ndogo ndugu yangu. Sio ishara ya mtu kupona mafua, sio ishara ya mguu wa mtu uliovunjika ukanyooka, sio ishara ya mtu anayeumwa homa yuko hoi akawekewa mkono tu akapona, akaambiwa inuka pona, akapulizwa tu fu, akatemewa mate akapona. Sio hiyo, hiyo ni ndogo sana. Biblia inasema watatoa ishara kubwa na maajabu. Waza haya maneno, ishara zitakazotolewa na manabii wa uongo na makristo wa uongo ni ishara kubwa na maajabu. Manake ni ya kuajabisha. Manake ikitokea hapa Dar es Salaam, ikitokea Babati, ikitokea Dodoma, nchi nzima itajua kinachoendelea kwa fulani ni nini, kwa sababu ni ishara kubwa na maajabu. Yesu atusaidie sana watu wa Mungu. Lakini anaendelea kusema pale, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Yaani maana yake atakapofanya ishara kubwa na maajabu, na sio hapa Biblia inaposema makristo sio mmoja, watakuwa wengi. Atainuka Dodoma mtu anajiita Kristo. Atainuka Arusha kuna mtu anajiita Yesu. Atainuka Zanzibar kuna mtu anajiita Yesu. Atainuka Babati kuna mtu anajiita Yesu. Kuna mtu anajiita Mtwara Kristo. Kuna mtu anajiita Lindi Kristo. Kuna mtu anajiita Mbeya Kristo. Kuna mtu anajiita Chunya, yuko Chunya kwa atajiita Kristo na yeye. Watainuka wengi na ishara zao zitakuwa babu kubwa, ishara za kufa mtu, ishara za kushika jeneza maiti inainuka, ishara za kufika hospitali kuziambia maiti zilizolala inuka, inainuka. Ishara ya mtu miguu imevunjika kiwete tangu kuzaliwa hajawahi kutembea, miguu imekatwa yote, inaota piu, simama nenda. Na ishara hizo zitawabeba mpaka walio wateule, mpaka walio wateule. Makristo, limeandikwa mara nyingi sana hili neno, makristo wa uongo, sio Kristo, ma wengi maana yake. Angalia tena kitabu kile cha Marko, kitabu cha Marko sura ya 13, the book of Mark chapter 13. Kumbuka tunajifunza kwa habari ya roho ya udanganyifu, the spirit of deception. Marko sura ya 13 na mstari ule wa 22. Maandiko yanasema wazi. Marko 13:22. Kwa maana wataondoka makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu, wapate kuwadanganya kama yamkini hata hao walio wateule. Naona watainuka makristo wengi na manabii wa uongo, wote ni wa uongo. Lakini utaona wazi leo kwenye makanisa kwa mfano, roho hii imeanza kutenda kazi sana na imewakosesha watu sana. Kuna mtu leo ametengwa na Mungu kwa habari ya matoleo.
Kuna mtu leo hawezi kutoa sadaka kabisa kabisa, hawezi kutoa fungu la 10 kabisa, kwa sababu aliwahi kudanganywa, alafu akagundua kwamba alidanganywa, mpaka leo hataki kutoa sadaka tena makanisani. Wewe umetengwa na Mungu wako, wamefanikiwa kukutenga na Mungu wako. Kama uko mtu unanisikia, umeahirisha kutoa sadaka, utoi popote, yani utoi na kuhakikishia, na unafanya maombi, hayo maombi yanaishia hewani. Na kuambia ukweli, kwa sababu sadaka inapush maombi, inasukuma. Hakuna ibada iliyofanyika popote pasipo sadaka. Lakini kwa sababu ulitangulia ukatoa kwa walio waongo, kwa hiyo uongo ukakuathiri mpaka umemwacha Mungu, umetengwa na Mungu kwa sababu ya waliotangulia ni waongo. Na haukutoa kwa Mungu, ila umetoa kwa mashetani, kwa sababu yule mtu aliye pale anayepokea sadaka ndani yake ana roho za giza, ndani yake ana roho za udanganyifu, manake ndani yake hana Roho Mtakatifu. Miujiza anayoitenda kanisani ni roho za udanganyifu, ishara anazozitenda kanisani ni roho za uongo, zinatenda kazi kanisani, zinaweza kutenda ishara na maajabu kama walivyoibuka makristo wengi wa uongo. Anaweza akatenda ishara na unapeleka sadaka yako pale, kumbe ishara anazozitenda zinasukumwa na roho chafu na mapepo, zinasukumwa na mpinga Kristo, zinasukumwa na roho ya uongo, zinatenda ishara. Kwa hiyo unapoitoa sadaka yako hauitoi kwa Bwana, unaitoa kwa mashetani kabisa. Angalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 20. First Corinthians chapter 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 10. Uone hapa watu wanapeleka sadaka kabisa kabisa. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 20 imeandikwa wazi. Sivyo, lakini vitu vile vitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Au twamtia Bwana wivu? Je, tuna nguvu zaidi ya yeye? Narudia tena, Biblia inasema hivi, sivyo, lakini vitu vile, Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 20, sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka. Vitu wavitoavyo sadaka, vitu gani? Inaweza kuwa ni nguo, inaweza kuwa ni mchele, inaweza kuwa ni maharagwe, inaweza kuwa ni fedha, inaweza kuwa ni simu, inaweza kuwa ni tablet, inaweza kuwa ni iPad, inaweza kuwa ni furniture, inaweza kuwa ni vitu kadha wa kadha. Unavitoa sadaka, wavitoa kwa mashetani wala si kwa Mungu. Unaona, unaweza mtu kavitoa sadaka kwa mashetani, lakini hakai pale shetani eti ana mapembe yake, ana manyoya yake, ana mkia wake ndio anapeleka sadaka. Sio. Wewe utaona unampelekea mtu, utaona unampelekea mtaua wa Bwana, utaona unampelekea nabii, utaona unampelekea mtume, utaona unampelekea mwinjilisti, utaona unampelekea mwalimu, utaona unampelekea mchungaji, askofu, paroko, katekista. Lakini kumbe nje ni katekista, nje ni mchungaji, ila ndani amekaa shetani mwenyewe, amekaa shetani, shetani wa uongo amekaa ndani kuwahadaa watumishi, kuwahadaa washirika. Na ndio maana utakuta hata miujiza inatengenezwa, anatafutwa mtu atengeneza muujiza. Miujiza ya kweli ipo ndugu zangu. Roho Mtakatifu anatenda kazi kweli kweli, lakini kuna miujiza feki inayotengenezwa. Kwa hiyo sisi kama Wakristo ni jukumu letu kama watumishi wa Mungu, ni jukumu letu kama washirika, ni jukumu letu kama watu wa Mungu kuanza kuchunguza, kuzipima kila roho, kuchunguza kabla hujaamini mahala. Sio dhambi. Ichunguze roho inayooperate mahala hapo kabla haujaamini kwanza. Ichunguze kwanza ikoje. Je, anayeinuliwa ni nani? Je, anayesifiwa ni nani? Je, utukufu unakwenda kwa Mungu zaidi au unakwenda kwa huyu mtumishi? Unakuta kuna watumishi na majina makubwa kuliko hata Yesu. Unakuta kwenye kanisa lake, yani yeye anaogopwa kuliko Mungu anavyoogopwa. Hapo kuna tatizo. Unakuta kabisa yani mtu anaogopa hata kwenda kusali kwenye kanisa la mtumishi wa Mungu fulani, yani anaogopa hata kwenda kumsikiliza mwalimu Mwakasege, eti kwa sababu mchungaji wake atamuona, kwa sababu nabii wake atamuona, kwa sababu mwalimu wake atamuona, kwa sababu mwinjilisti wake atamuona. Anaogopa kwenda kutafuta maarifa kwa sababu ataonekana na kiongozi wake wa kanisani. Hapo kuna tatizo, tatizo kubwa sana. Kwa hiyo lazima tupate maarifa, watu wa Mungu, tuamke kabisa kabisa. Na uwezi ukajua kama roho ya udanganyifu iko kwako ama haiko kwako, isipokuwa kuna viashiria kama nilivyosema kwenye page yetu ya Instagram. Kuna viashiria, utaona unajiuliza maswali na unapata majibu yake mwenyewe. Kwa mfano, utaona unajiuliza maswali tu, haufanikiwi wewe, unafikiri wewe ni bora zaidi, alafu unapata majibu, wewe sio bora kuliko wengine.
Unapata majibu kabisa, na inakupa na majibu. Inakwambia wewe hutoi sadaka sana kwa huyo mtumishi, kwa hiyo hakujali. Unaona hata hiyo message yako uliyomtumia hajakujibu, ni kwa sababu hutoagi sadaka kwake. Si kweli. Ni spirit of deception inakudanganya ili ukae mbali na mtumishi wa Bwana, ili ikutenge na mjumbe wa Mungu. Yesu atusaidie sana watu wa Mungu. Kwa hiyo kwenye mazingira kama haya, roho hii inatenda kazi sana. Inatenda kazi kwa kasi kwa sababu nyakati zimekwisha. Inatenda kazi mno kweli kweli kwa sababu nyakati zimekwisha. Mafundisho yamekuwa ya uongo leo. Hauwezi kuona mafundisho kama haya yanafundishwa boldly, yanafundishwa wazi, hayapo. Hayapo. Ni mwendo wa kutabiriwa tu kupata hela. Nataka nikupe wazo kidogo. I can prophesy to you. Unajua kila mtu anaweza kuwa nabii wa maisha yake. Nyakati ulizo nazo ni nyakati ambazo, kwa nini zamani manabii walikuwa na nguvu sana? Nikwambie basi kwa mfano. Zamani manabii walikuwa na nguvu kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa hakai kwa kila mtu. Alikuwa anashuka kwa mtu mmojawapo. Roho Mtakatifu alikuwa anashuka, anaingia na kutoka, anashuka kwa mtu mmojawapo. Huyo mtu ndo anaitwa nabii, muonaji. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akishuka, nabii anatafasiri, anatabiri, anatamka mambo, alafu anaondoka tena, anarudi tena, anatamka mambo. Kwa hiyo watu wengine wote hawakuwa na access ya kuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakawa wanaelekea kwa huyo nabii kwa ajili ya kwenda kupata neno la uzima. Lakini kwenye nyakati zetu Roho Mtakatifu ameshuka, anakaa kwa kila mtu, anakaa kwa kila mtu. Kuna watu ni manabii kwa huduma, lakini swala kujitabiria, kila mtu anaweza akajitabiria. You can prophesy on your own life. Nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe, kabla ya mchungaji, kabla ya mwinjilisti, kabla ya mwalimu, kabla ya mtume wako, kabla ya nabii wako. Na ndio maana mimi huwa na challenge sana mtu anayesema kwamba nakutabiria wallet yako kuanzia saa 8 itakuwa na milioni 6 kwenye pochi yako, na kutabiria akaunti yako ya benki itakuwa na milioni 8 ifikapo kesho. Lakini kabla wewe hujanitabiria mimi hivyo kwanza, kwa nini wewe usijitabirie wewe kwanza ukawa na hizo fedha ili unihakikishie mimi kwamba inatenda kazi? Kwa sababu huwezi kumpeleka mtu mahala ambapo hujawahi kufika. Huwezi kufanya kitu kwa mtu kitu ambacho hujawahi kukifanya. Huwezi kumpa mtu kitu ambacho hauna. Kama wewe unaweza ukanitabiria mimi baada ya siku 3 nitakuwa na milioni 15, nitajenga nyumba na nitanunua gari. Okay. Anza wewe kwanza, jitabirie wewe kama nabii, ununue gari wewe kwanza, ujenge nyumba wewe kwanza, then unitabirie na mimi. Lakini tusiache kuwapoteza watu wa Mungu kwa utabiri wa uongo, kwa faraja zisizo na matunda. Tuwe makini watumishi wa Mungu. Kwa hiyo neema ya Mungu imefunuliwa nyakati za mwisho. Roho ya udanganyifu inatenda kazi sana. Spirit of deception iko very serious na inatenda kazi. Inatenda kazi kwenye ndoa, inatenda kazi kwenye mahusiano, inatenda kazi kwenye makanisa, inatenda kazi kwenye misikiti, inatenda kazi nje, inatenda kazi kwenye Sunday school, inatenda kazi kwenye makanisa ya Pentecoste, inatenda kazi KKT, inatenda kazi Moravian, inatenda kazi Anglikana, inatenda kazi popote kwa Wasabato, Adventista, inatenda kazi popote na inatenda kazi very serious. And me, I want to pray, I want to command in the name of Jesus. Unayesikia sauti hii upate akili, uamke tena, uamke kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, uamke na usonge mbele, kwa sababu Mungu amekukusudia wewe. Umesikia sauti hii, sio bahati mbaya, ni Mungu amekukusudia wewe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Natamka kuanzia sasa, yoyote ambaye ulidanganywa na roho hii ya udanganyifu, ikiwa ndani yako ama ikiwa ndani ya mtumishi yoyote muongo ama ikiwa ndani ya mwanadamu yoyote muongo, ikakudanganya na ukachukuliwa mateka, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, leo nafunua vizibo vyote vilivyoziba akili yako, vizibo vyote vilivyoziba akili yako, vifuniko vyote vilivyoifunika akili yako hata usijue kinachoendelea. Leo navizibua vizibo kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na vizibua vizibo kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naenda kinyume na kila kazi za giza, naenda kinyume na roho ya udanganyifu iliyokudanganya kwenye ndoa, iliyokudanganya kwenye biashara, iliyokudanganya kwenye kazi, iliyokudanganya makanisani, iliyokudanganya misikitini, iliyokudanganya barabarani, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Roho ya udanganyifu, enyi mapepo ya udanganyifu, na wafukuza kwenye maisha ya mtu huyo kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ambaye unanisikiliza sasa hivi, umeshadanganywa, umechukia hata kutoa sadaka mbele za Bwana. Leo naiamsha akili yako tena, Uongo ulikushinda, lakini leo simama tena. Umetengwa na Mungu wako kwa sababu hakuna ibada, hakuna maombi, hakuna wishes kwa Mungu pasipo sadaka. Chochote kinafanyiwa sadaka. Ukisoma Mwanzo, Nuhu akajenga madhabahu akalitia jina la Bwana. Ibrahimu akajenga madhabahu akalitia jina la Bwana. Yoshua akajenga madhabahu akalitia jina la Bwana. Kila mtu ndani ya Biblia alijenga madhabahu akalitia jina la Bwana, na kwenye madhabahu akaitoa sadaka yake. Huwezi kulitia jina la Bwana popote pasipo sadaka na kuapisha kwa jina la Yesu. Ile roho chafu iliyo ndani yako imekukamata miaka mingi, na ishinda leo kwa damu ya mwana kondoo. Mashetani wa uongo, mapepo wa uongo kutokea kuzimu waliokuchukua mateka na wafukuza ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Nabii yoyote wa uongo akitaka kukudanganya, na amuru akili yako iamke kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Saa imefika kwa damu ya mwana kondoo, na yafukuza mafundisho yote ya kimashetani ndani yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu ambaye pata neema kusikia hii. Ni sehemu ya somo, tunaendelea kadri Roho Mtakatifu atakavyonisukuma. Mimi ni mwalimu wa neno la uzima, mtumishi wa Mungu Aaroni Ulaya wa huduma ya Injili ya Wokovu mtandaoni, Instagram, Facebook, 0716634416. Unaweza kunipata kwa njia ya WhatsApp popote ulipo, na Mungu akubariki sana. Mungu akutunze kwa jina la Yesu. Amen.